Alexander Josphat, mnashtakiwa kwamba mnamo tarehe 9 mwezi uliopita mwaka huu katika kaunti ya Nakuru kule mtaa wa Karagita, mkiwa na wengine wenu ambao hawako kotini, mlimbaka mama mmoja na mkampiga na mkamuumiza.
Tuko. Yes. Wa.
Na shtaka la pili vile vile mnashtakiwa kwamba mnamo tarehe 9 mwezi uliopita katika kaunti hiyo hiyo ya Nakuru kule Karagita, mkiwa na wengine wenu ambao hawako hapa kotini, mlishambulia watu na pia mkaharibu mali ya watu.
Wa.
Na shtaka la tatu, mlivuruga amani kwa kuutusi watu kulingana mkiwaita majina na kabila zao.
Wa.
Na mmefikishwa hapa mara kadhaa mkikanusha mashtaka. Leo mnakubali ama mnazidi kukataa? Mshtakiwa wako.
Ami nakataa, nakataa mheshimiwa.
Shtaka la pili na la tatu.
Nakataa yote. Nakataa yote.
Na wewe unakataa?
Nakataa yote mheshimiwa.
Si wewe, ni huyu.
Nakataa.
Mi naona ni typing error.
Ha?
Typing error.
Typing ya nini?
Typing error. Kwa hiyo makosa mimi haiko.
Unakubali mashtaka ama unakataa?
Na nakataa.
There you go, Lucy Wangui, the judge from Vioja Mahakamani. How are you able to keep a straight face with typing error? Alexander Mako, all these people.
You know what happens? It's during the rehearsals, I just laugh my way out. So when I'm in court, I'm vibaya.
Uko serious?
Sasa hapo ni job.
Kwa hivyo saa rehearsals mmezoeana kabisa.
Wewe cheka tu vile unaweza. Maliza stress zako na micheko yako huko. Tukifika kotini twende kazi.
But let me tell you something.
Yes.
Before you came, nilikuwa na goosebumps yani. Because when I watch you, I've been watching you for such, I think before, since I started watching television.
Yeah.
You have this serious face that I was like, you have to smile. I think unafaa kuonyesha Kenyans that you can actually smile.
Nacheka sana.
Kwa hivyo ikifika pale tu ni kazi.
Ikifika pale ni job, nikitoka pale mimi ni mtu wa kawaida. Mimi ni Lucy yule wa kawaida, mama, nyanya.
Kabisa. Now, Vioja Mahakamani tutapata siku gani Supreme Court?
In fact tunataka kuorganize tuone kama tunaweza pata Supreme Court. Lakini unajua sana sana zile vituko zina happen katika vioja si za kupelekwa Supreme Court.
Yes.
Ni vitu zile zinatendeka hapa kawaida. Hata ukiangalia sheria zetu nyingi tuna deal na penal code ambayo ni makosa ya kawaida yale yanatokea kwa wanadamu.
Kwa hivyo ni vitu za day to day.
Day to day ambazo watu wengi wana ignore na hawajui kama ni ukifanya hiyo ni makosa. Unajua tangu zamani watu walikuwa wanajua hata mwanaume anachapa bibi yake vile anataka. Ukimuuliza anakuambia hii ni mali yangu.
Mali yangu.
Na sasa mali yako sio uchukue uchape.
Ai, ai. Uchape.
Sasa iko sheria, ukimchapa unawekwa ndani. Haya, urudi uje uone watoto. Zamani watoto walikuwa ati hao sijui ni wa society. Siku hizi kuna pia sheria ya watoto. Kwa hivyo mambo yameenda yakibadilika.
Kwa hivyo ni it's a show lakini bado ni inafundisha watu.
Inafundisha watu. Ya manake sheria zile tunatumia ni za Kenya, si sheria zetu za vioja. Ni za
Ngoja, vile unakuja pale unasema Betty mnamo tarehe
tarehe fulani mwezi fulani ulifanya hivi na hivi. Alafu sasa kuhukumu nakwambia sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 66 sehemu ya 215. Hizo ni sheria za Kenya.
Hizo ni zile nikienda kwa nitapata
Ukienda kotini kama utafungwa, utafungwa na hizo.
hizo tu, hakuna zingine.
Yeah. Kwa hivyo kama una kesi nione kando.
Niko na kesi.
Nikufundishe sheria.
Kuna kesi mahali nitakwambia.
Ndio, sawa.
Kwa hivyo sasa lazima pia wewe usome, yani you go through those the laws ujue kabisa.
Lazima tunakutana, hii si yetu tunaita teamwork. Tunakutana, kila mtu analeta idea yake, ile tunaona inafaa tunachambua, alafu najua hii itakuwa chini ya sheria gani, ni sheria gani imevunjwa.
Okay.
Mimi naenda kule kotini, naenda naomba hiyo sheria, nakuja na translate into Swahili, alafu tunarekodi.
Kwa hivyo pia lazima uitranslate sababu zimeandikwa kwa
Lazima uitranslate sheria zote zile ziko hapa zimeandikwa na Kizungu.
Kwa hivyo wewe unajua, wewe na ule judge yako kama let's say Justice Isaac Lenaola, yani unaelewa maneno kabisa like the same.
Ndio. Okay, kile kina Lenaola wale wamesomea kabisa. Na unajua kusomea sheria unachukua karibu miaka 6.
Kabisa.
Lakini mimi sijasomea sheria. Kitu ninafanya ni vitabu tu mimi zinani guide. Nasoma ile sheria naielewa, inani guide kwamba huyu mtu kama amefanya makosa unaweza kumfunga ama umpige faini. Kuna ile unafungwa bila faini, kuna ile unafungwa kifungu na faini. Na ukikosa hiyo faini bado tena kifungu kinaongezeka. Sasa hiyo ndio tofauti yangu na kina Lenaola. Kina Lenaola wamesomea, wamehitimu.
Na umezijua kabisa yani, kwa sababu ukikuwa pale hakunanga rehearsal, ni kama
Ziko ndani ya damu hizo sasa. Sasa Ziko kichwani.
So how long umekuwa ukifanya hii mchezo for how long?
Okay, vioja nikisema ukweli nilianzana nayo 1974.
Wow.
Nikiwa nafanya hizi minor roles hizi ndogo ndogo. Alafu kulikuwa na ule nilifata alikuwa kitwa Anne Wanjugu. Ni marehemu sasa. Alikuwa yeye ndio magistrate, akarudi akatoka akaenda zake ng'ambo kufanya sinema. Sasa mi hapo nikaambiwa jaribu hii part ya magistrate.
Yes.
Nikajaribu na nikafaulu. Kuanzia hapo nafikiri sijarudi nyuma na sijakuna siku nimetoka. Niko pale pale.
Uko
Maana hata aliporudi yeye alisema hataki kuendelea na vioja. Alienda National Theatre na akaanzisha mambo ya kufunza watu acting.
Na hivyo ndo nataka. Huwezi taka kusomea sasa ukwe kama wale Lenaola ama umetosheka vile huko.
Okay, ningepata chance ningesoma. Lakini naona kulingana na miaka vile imeenda sasa kitambo nisome nimalize itakuwa nimezeeka zaidi.
Utakuwa umezoeka.
Sasa kwa hivyo ni vizuri wacha niendelee hivyo na vioja yangu mpaka pale Mungu ataniwezesha.
Sawa sawa. Kwa hivyo sasa hivi nataka uintroduce hii story yetu. Najua unaelewa vizuri lakini usikuwe mkali sana.
Hapana.
Viewers wanaweza ogopa.
Wanaweza ogopa washindwe KTN leo wameleta nani?
Wameleta nani huyu sasa? Kwa hivyo wewe kamera yako ni kamera tu, hata kama umejiintroduce alafu usome watu habari basi.
Sawa. Good evening. I'm Lucy Wangui. Here are the news. By now you know that we have Kenyan soldiers fighting Al-Shabaab inside Somalia. What probably don't know is that the soldiers do more than just fight, and many times they also miss home and their loved ones. KTN's Ian Wafula visited the soldiers in one of their camps inside Somalia and begins our four-part series Behind Enemy Lines. Welcome.
Imagine being woken up by a sound louder than your alarm clock. The air you breathe is filled by gunpowder. You are in unfamiliar territory, and your family does not know how you are doing because there is hardly any communication network. This is Operation Linda Nchi's headquarters in Dhobley Town, Somalia. It is a typical military camp. Armor, guns, soldiers, choppers, and a few other members.
Nikiingia kwa room, haki ya Mungu.
But with a keen look reveals a strange scenario. First it is the strategically placed, nicely cut bottles, then the phones, and a number of soldiers systematically making their way to these exact points. The soldiers have a name for the person behind this invention.
Our small Bob Collymore here, foremost, I think that he has luck.
Meet Ben Chemjor, the soldier with the magic touch. He is the reason the soldiers in Dhobley camp have moments like these.
I'm okay. Okay, thank you. Thank you. I'll call you in the evening. Okay, bye. Love you.
His technique is simple and precise. However, the signal is even stronger on feature phones or what is commonly known as the kabambe, a phenomenon he too cannot explain.
The mast is at Liboi, and it is about 18 kilometers from this place. And the waves, Safaricom waves, reaches this place. All those waves are channeled to that booster. Yeah, but there are some paths. Yeah, not everywhere you can get Safaricom, but there are some paths towards that booster. Like for example, this is one of the stations.
And the Bluetooth hands-free is more intimate than we know.
This one I call it Love Bila Stress, because it assists you when you put your phone where the network is, yeah, within a radius of 20 meters, and there's a call coming in, or even a message, it will signal you there's a call. You can even pick that call from that 20 meters.
However, Ben had a message for the real Bob Collymore, the Safaricom's CEO.
We need to communicate back with our families. We need to transact M-Pesa.
And like a good number of Kenyans, the sight of broadcast media equipment is an opportunity for more than just the transmission of news.
Napenda kutuma salamu zangu kwa mabibi zangu Florence Atieno akiwa Migori, Vincent Anyanga akiwa Migori. Nawatakia hawa maisha mwema na tutaonana tukirudi. Mungu awabariki.
Kwa bibi yangu Janet Mamken, waeleza tuko salama pande kwa Al-Shabaab hapa Somalia.
Ningependa kutuma salamu zangu kwa bibi wangu mpendwa Mary Ann akiwa kule Ministry of Lands, watoto wangu wote nawaambia nitarudi next year January, that is 2015, tutaonana nao.
Ian Wafula, Behind Enemy Lines.
Thanks a lot, Ian Wafula. Hiyo story hakuna communication, lazima sasa watumie saa KTN vile imeenda hapo ili waweze kutuma salamu.
Lakini wamefanya vizuri, manake huku nyumbani watu wanafurahi wakiwaona wako vizuri, hata kama wanatumia chupa za maji kuwekea simu lakini ni wazima.
Ni wazima. Kwa hivyo tuna Asante.
KTN inafanya kazi nzuri.
Tunahitaji sasa wapeleke huko boosters ili waweze kucommunicate na family, because you can imagine you have your family here, hawajui how you are.
At least hawajui. Unasikia kama wewe anasema anakuja next year. Sasa wewe unakaa ukijua mwaka mzima baba haji mpaka mwaka ujao.
Haji mpaka mwaka ujao.
Ni vizuri.
Okay, sasa nataka introduce business, lakini kaka kwanza kidogo. What is it that unapenda kabisa juu ya Vioja Mahakamani?
Vioja Mahakamani napenda ile uelewano wetu. Manake pale katika ile Vioja sisi wote wale tuko pale main characters tunaelewana. Tunajua Vioja inaenda line hii, na ikiwa kuna malalamiko yote inatokea ama viewers watume ujumbe kwamba kipindi hapa hivi na hivi, tunarudiana pamoja, tunashauriana na tunaenda pamoja.
Sawa sawa.
Pamoja na producer wetu.
Producer.
Anatusaidia sana kwa sababu lalamiko lolote likitokea tunaitana pamoja, hapa mbona pameenda hivi.
Sawa sawa.
Sasa napenda umoja wetu.
Umoja wenyu. Okay, sawa basi. Kamera yako ni kamera 2.
Ndio.
Haya basi, uwanja ni wako.